Ya mtazamaji wa Clouds TV, kama unavyoona hii ndiyo hali halisi ya safari ya takribani kilomita 3.5 kuelekea kwenye chanzo cha maji ambacho kinatumiwa na wananchi wa maeneo ya Mbokomu na viunga vyake. Sasa shughuli imekuwa ni pevu hata katika kuvuka kwake, injinia akipambana jinsi ya kuvuka maji kwenda upande wa pili.
Hizi bomba zinatokea kwenye chanzo ambao tunaita sisi Mrusunga, ambao ndo ni pembeni mwa huu mto ambao tunauona hapa. Upande huu ndo kutokea kwenye chanzo kinapeleka maji kwenye kata ya Mbokomu. Eneo kubwa la Mbokomu zaidi ya asilimia 80 linategemea maji kutoka kwenye chanzo hiki. Kwa hiyo utaona kwamba bomba hii ilikuwa imevaa na mwenzie pale. Ile tunayoiona mtoni yenyewe ilikuwa imekaa hapa. Hapa hapakuwa hivi. Palikuwa na udongo na palikuwa na nguzo zimejengwa kwa ajili ya kushikilia bomba. Lakini kutokana na mvua zilizonyesha, imeleta mawe na magogo yakapiga hizo nguzo zikaenda mtoni. Na ndio matokeo hizi bomba nazo zikaachia kama tunavyoona na kusababisha sasa huduma ya maji katika kata ya Mbokomu kukosekana.